Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, karibu tena kupitia hapa Siri za Bongo, na ni kitu ambacho ni cha kipekee na cha tofauti kabisa, kwa sababu kupitia hapa ndipo tunapopata vitu kama hivi. Kwa nikupe machache ambayo yawezekana hauyajui na yawezekana hujajua ni nini kinachoendelea kwa sasa hivi kutoka kwa Harmonize ambaye ameachia EP yake mpaka sasa hivi bado zinafanya vyema hizo audio. Tunasubiri tu kwa sababu wana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa na nguvu yake aliyotumia kuwekeza kwenye kazi hizi kazi ni kazi kubwa na ni nguvu kubwa na ni kazi za uhakika na ziko vizuri. Lakini pia nataka nikwambie maneno machache au vitu vichache ambavyo yawezekana hauvijui kutokana na hii EP ambayo ameachia Harmonize, kwa sababu kitu cha kwanza yawezekana haukijui ni kitu ambacho ni cha kitofauti. Kwanza haijafanyika hapa Tanzania kwenda mbali kabisa, tumezoea inaweza kafanyikia Kenya. Cha kwanza kabisa ni kitu ambacho amekifanya Harmonize. Kwanza amelaunch hii kazi zake akiwa Nigeria. Na pia ameweza kufanya party huko Nigeria ambapo anaachia hizo kazi zake na wasanii kadhaa ambao wapo huko Nigeria, wakiwepo wale ambao amefanya nao kazi, akiwepo hasa akiwepo Chris Beat ambaye alifanya naye ile 911 na pia akiwepo Skills ambaye amefanya naye kazi hapo nyuma. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba WCB sidhani kama watakuwepo wengine, kwa sababu hawajaonyeshwa katika hiyo list ambayo ameiweka Harmonize. Ni kitu cha kipekee na ni kitu cha ajabu sana. Sijajua kwa wewe mtazamaji unazungumziaje hili swala, kwa sababu ni kama vile wamemtenga, wamemweka peke yake na wamemwacha anafanya peke yake. Na ukiangalia pia katika posti ambazo zimetokea huko nyuma kwa hawa ndugu zake, yani nikimaanisha WCB, ambapo kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz na kuna Lavalava, lakini pia kuna Mbosso na kuna Queen Darleen. Pia hawa watu ukiangalia kwenye Instagram zao wamekuwa wamepoa kama vile hakuna chochote ambacho kina happen huko Nigeria la cha. Na pia ukiangalia hata mabosi wake Diamond akiwepo hasa Babu Tale ambaye ndo mameneja wao wakubwa, Babu Tale na pamoja na Sallam SK wapo kimya kimya fulani hivi, tofauti na kazi zingine ambazo zinakuwa zinafanyika kutoka kwa hawa jamaa. Basi ni kitu ambacho inawezekana labda haukijui. Vipi mtazamo wako wewe mtazamaji kuhusiana na hili swala ambalo ameweza kulaunch huko audio zake, si Tanzania, ameweza kufanyia huko, kuzilanchia huko na kufanya party ya kipekee kabisa ambazo hazifanyikagi hapa Tanzania. Yani party kwa ajili ya kulaunch audio imekuwa tofauti kabisa na wamemtenga, amemwacha peke yake huyu jamaa, amefanyia huko Nigeria. Lakini cha ajabu pia ambacho inawezekana haukijui katika kazi zake ambazo labda tulitegemea atakuwepo Sala. Sala hatujamsikia hata wimbo mmoja katika hizo ngoma zake nne alizoziachia, kwa sababu aliahidi kwamba Sala naye yupo, lakini hayupo. Vipi mtazamo wako wewe mtazamaji? Yawezekana ni hivi vitu ambavyo ulikuwa hauvijui. Kitu cha kwanza ni kwamba amelaunchia Nigeria, amelaunch hiyo kazi zake akiwa Nigeria na amefanya party akiwa Nigeria. Cha pili, Sala hatujamsikia kwenye hizo audio zake, hayupo, labda ni kazi nyingine, tuendelee kusubiri. Lakini kitu cha tatu ambacho yawezekana haukijui pia ni kwamba katika wimbo ambao ameimba naye Diamond ni kuna maneno kadhaa ambayo ni matusi na sitaki kabisa kuyarudia hayo maneno ambayo ameyaimba Diamond Platnumz. Kuna maneno fulani ambayo si mazuri sana na tumemzoea huyu mtu kwamba yeye ni mtu wa matusi. Vipi mtazamo wako kuhusiana na maneno ambayo ameweza kuyatamka Diamond Platnumz? Na katika ngoma ambazo na uhakika zitasurvive na zitafanya vizuri na zitakaa vyema kwenye game, mimi naweza nikasema ni ngoma ambayo ameimba naye Yemi Alade. Ile kazi ni kazi iko njema na iko vizuri kabisa. Mtazamaji, dondosha maoni yako kupitia ukurasa wako hapo kwenye kipengele chako cha maoni kwenye comment hapo, basi jimwaye mwaye, jibwage, toa maoni yako kuhusiana na kazi hizi za Harmonize ambazo amezifanya na ameziachia kwa pamoja hapa hapa kwenye page yake ya YouTube au kwenye akaunti yake ya YouTube ambapo ameziachia kwa pamoja. Tusubiri kazi, yani inamaanisha video zinazokwenda kufanyika sasa hivi. Ulikuwa na mimi Amsadati, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye, na kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe kwa sababu sisi kazi yetu ni kukuletea burudani. Bye bye.